Yesu, usiniache Bwana, usiniache Jehova. Asante kwa neema hii, asante kwa upendo wako, asante kwa kuwa umetujalia Yesu. Wewe tu, damu yako, damu ya mwana Yesu ikafanye mambo makubwa magumu ya kutubadilisha kama sisi Mungu. Tusaidie Baba.
Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba.
Yesu, pokea heshima, pokea utukufu.
Ombea kila kitu. Ombea kila kitu. Ombea kila kitu.
Yesu, Mungu katuinue zaidi.
Omba. Ombea kila kitu, ombea kila kitu.
Pokea heshima. Pita Yesu. Pita Yesu. Pita Bwana.
Peke yetu hatuwezi Yesu. Baba tusaidie. Peke yetu hatuwezi Jehova. Oi Baba, sisi peke yetu.
Ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umetuvusha, umetuvusha kama kwaya ya uinjilisti. Mungu umetukumbuka tena. Pokea heshima, pokea utukufu, pokea nguvu na heshima. Tunazirudisha kwako. Pokea utukufu, tunarudisha kwako, tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha heshima zote. Asante Yesu.
Tangulize Mungu mbele. Tangulize Mungu mbele. Unajua Mungu sio wa kawaida. Hata ukienda kulala leo unasema tumefanya kazi. Tumefanya kazi. Na Mungu aachilie. Aachilie kabisa wafadhili, aachilie mafanikio kwenye kwaya yetu. Kabisa. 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 Hebu tafakari. Tumefanya maombi ya wiki moja kama sio mbili. Na tukamwambia Mungu atupatie hali ya hewa nzuri. Tazama mambo yanayofanyika. Jua linawaka, linapoa, linawaka, linapoa, linawaka, linapoa. Yes. Na huyu ndio Mungu tunayemtamka. Waimba unaweza, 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 za Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Mungu akusaidie kuwa na macho ya rohoni ya kutambua siri iliyopo katika kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Ni wiki moja tumepambana. Na kuna siku tumeingia tufanya kazi kwa wasiwasi, lakini leo tunakwenda tunateleza. Na utelezi huu uendelee mpaka tumalize, mwenyekiti. Kabisa. Tukirudi kuingia au nyingine wimbo huu, sasa natamani uimbe katika roho na kweli zaidi, na Mungu akusaidie. Tamka chochote ambacho Mungu akusaidie. Kuna wakati unaweza usiimbe ukaanza kuomba tu. Amen. Kuna wakati unaweza usiimbe ukaanza kulia tu. Na hutalia wewe, ni Roho Mtakatifu anayegugumia ndani mwako. Labda kama hujawahi kujua huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa design gani? Ni Mungu wa majibu. Mungu akupe haja. Mungu akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Yeah. Kama ni mfanyabiashara wa ndizi, sijui parachichi, utakapoingia pale Lawate, pasiwepo na changamoto. Kwa sababu unamtumikia yeye aliye hai.
Na haya sio mateso ya kuungua na jua, ila ni ibada kamili. Hii ni ibada kamili. Mungu atukumbuke na Mungu atusaidie. Tutaingia awamu nyingine ya kuvaa nguo nyeusi zile za maua, tutaimba. Sasa wakati unaimba, unaweza kuwa umeweka mkono wako juu au ukapiga magoti ghafla, au nakumbushwa kwamba kwaya yote iimbe ipiga magoti. Ipiga magoti. Na mwalimu akiwa mbele, ipiga magoti. Wote mtapiga magoti, mtaweka mkono juu na kumwambia Mungu asante. Sasa unaweza kuimba kwa maneno, ukiona umeshindwa kuimba, Mungu amekupatia cha kufanya, wewe fanya maombi. Mimi nitakurekodi. Amen. Amen.